Anaweka majina hayo Mathayo sio tu kwa kukosa sababu, anaweka majina ya hao ambao wengine wao pia hawakuwa wametoka katika taifa la Wayahudi, walikuwa wametoka katika nchi ambazo ni jirani. Mfano, huyu Ruthu alikuwa ni Moabu, taifa ambao wana wa Israeli waliona ni watu wa nje, watu ambao hawastahili kutangamana na wao. Lakini anaweka haya mambo Mathayo ili kuonesha kwamba anapokuja huyu Masia anakuja pia kutakasa ukoo huo ambao ulikuwa na watu ambao hawakuwa wakamilifu zaidi, na ndio sisi pia ambao tumehesabiwa katika ukoo wake Yesu Kristo, ambao tuna dosari hiyo ya dhambi, ambao sisi ndiye ambaye Mungu anamtuma mwanawe aje aweze kututakasa, aje aweze kutukomboa. Hangalituma mwanawe kama sisi tungekuwa ni watu wenye haki, kama sisi tungekuwa ni watu wema. Anamtaja huyu Bathsheba, mke wa Uria, ambaye Daudi aliweza kupata mwana Mfalme Suleimani pamoja na yeye. Kwa hivyo unaona anatumia maneno hawa kina mama kuonesha kwamba ndio katika ukoo huu kuna wale ambao hawakustahili, lakini Mungu kwa neema yake atastahilisha kila mmoja kwa sababu ya ule ukombozi ambao anakuja kuletea taifa hili. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu anatumia watu wa kila aina, sio tu kuja kwake kwa ajili ya taifa la Israeli. Sasa anakuja kwa ajili ya mataifa yote, anakuja kwa kila binadamu ambaye atamkiri, ambaye atamwamini na ambaye atakubali kukombolewa kwa damu yake Kristu mwenyewe. Jambo la tatu ni kwamba huyu Mungu anakuja, anatuma Kristu ili aweze kukomboa wale ambao walikuwa tayari wamemwasi. Tunaangalia taifa la Israeli na tukiangalia historia yao, ilikuwa ni historia ya taifa walilokuwa wanamwasi Mungu kila mara. Unaona, wanaasi Mungu, Mungu anatuma manabii wanakuja na kuongea pamoja nao na kuwaonya, wanatubu na wanarudi kwake. Huyu sasa ambaye anatumwa ni mwana wa Mungu ambaye anakuja sasa kuwakomboa, kuwaondoa katika utumwa huo wa dhambi na kuwafanya wawe taifa huru, taifa la wana wa Mungu. Kwa hivyo anapotupa ukoo huu wa Yesu Kristu, Mathayo anataka kutuonesha jinsi ambavyo Mungu katika njia yake atatakasa watu wake kupitia kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo. Tunaona pia katika ukoo huu wa Yesu Kristo, Mungu anaona mwisho kutoka mwanzo. Anaanza kwa Abrahamu, anakuja kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo tayari yeye ameona picha hiyo kwamba kutoka kwa Abrahamu atazaliwa huyu Mwokozi, kutoka kwa Daudi atazaliwa huyu Mwokozi. Kwa hivyo ni Mungu ambaye katika njia zake ambazo mara nyingi hazieleweki, huyu Mungu ambaye atamtuma mwanawe ambaye atazaliwa na bikira, huyu bikira ambaye hatamjua hata mume. Katika mawazo na vipimo vya binadamu ni mambo ambayo hayawezekani. Na hata ujumbe huo alipopewa Yusufu kwamba huyu mwanamke uliye naye Atazaa mtoto. Lilimtatiza Yusufu kwa sababu itakuwaje awe sasa ni mama na ila hali hawajakuwa na uhusiano wowote. Ilikuwa ni katika mpango wa Mungu, na ndiyo sababu Mungu akamtuma malaika ili aje kwa Yusufu na kumwonesha haya mambo jinsi ambavyo yatatendeka. Yusufu aliyapokea, na kwa kuyapokea akampokea Yesu na akampokea Mariamu, na akawa baba mlezi wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki basi tunachokiingia ni kipindi cha kufuraha, cha kufurahia kwamba Krismasi inalete furaha kwa sababu Mungu amekumbuka taifa lake. Mungu ametekeleza ahadi zake. Mungu ametukomboa sisi kwa kumtuma huyu mwana pekee, Kristu ambaye anazaliwa. Kuzaliwa kwake Kristu ni kama kuumba upya tena ubinadamu ambao ulikuwa tayari umechakaa kwa njia ya dhambi. Furaha yetu basi ni kwamba Mungu kwa huruma yake ameonyesha upendo mkubwa kwa kututumia sisi mwana pekee, ambaye kesho ukisoma masomo ya kesho, Yohane anasema huyu alikuweko tangu mwanzo, alikuwa ni neno, na neno sasa amekuwa mtu. Neno amekuja na kuishi pamoja nasi. Hiyo ndiyo furaha yetu kubwa katika kipindi hiki cha Krismasi. Ndio tunasema ni kipindi cha kushangilia, ni kipindi cha kufurahia. Krismasi hii kwetu sisi iwe ni nafasi ambayo Kristo mwenyewe atapata kuzaliwa katika maisha yetu, katika makanisa yetu, katika boma zetu, katika mahala popote pale tulipo. Krismasi ni kipindi cha sisi nasi kuwakumbuka wengine jinsi ambavyo Mungu mwenyewe alitukumbuka sisi kwa kutupa zawadi ya mwanawe pekee. Ni kipindi ambacho sisi tunapaswa nasi kushirikisha na wengine katika furaha hiyo ambayo Mungu ametupa. Leo hii basi nilisema Baba Mtakatifu katika mji wa Roma anazindua mwaka wa matumaini, na anatuita sisi tuweze kuwa mahujaji wa matumaini. Krismasi kwa hakika ni kipindi cha matumaini. Mungu ametupa matumaini kwa kupitia mwanawe. Sisi nasi pia tunaweza kuwapa na wengine matumaini. Baba Mtakatifu anasema nchi ambazo zina uwezo ziweze kusamehe madeni nchi ambazo haziwezi kulipa madeni hayo, siweze kuwapa matumaini. Wale walio nayo wawasaidie na watu ambao hawana chakula, ambao hawana mavazi, ambao hawana vitu vya msingi vya kuboresha maisha ya mwanadamu. Tukiwapa, tunawapa na matumaini. Tuwaangalie walio wagonjwa, anasema. Tuangalie walio magerezani, anasema, ili tukaweza kuwapa matumaini. Kwa hivyo na sisi katika Krismasi hii tuweze kushirikisha wengine katika matumaini hayo ambaye Kristo mzaliwa anatuletea sisi. Isiwe tu Krismasi ya kusherekea, kujivinjari, kufurahi, lakini tukawasahau na wale ambao hawana. Tuwape matumaini kwa kuwashirikisha pia, tuweze kufurahi pamoja, kwani sote amekuja kwa ajili yetu Kristu, amezaliwa kwa ajili yetu Kristu, ili kutuletea nasi furaha hiyo ya uzima ambao Mungu anataka tuwe nao kupitia kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo. Tuombe basi Krismasi hii ikaweza kuwa ya furaha, ikaweza pia kuwa kipindi cha sisi kukusanyika kama jamii, kama familia, ili na sisi tukaweza pia kukumbuka ukoo wetu, Tunapokutana kama familia, kama wazazi, basi iwe ni kipindi cha kukumbuka na ukoo wetu, tujifunze ukoo wetu. Tunaambiwa mwacha mila ni mtumwa.